Name of Jesus, I pray none of our lives shall be barren. None of our lives shall be withheld. None of anything belonging to us shall be delayed. I call it to come in time. I call it to come in time. I call it to come in time. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, Yoko. Oh, Lord, whatever they grow here, I call it to come forth. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare grace to enter, grace to enter our destiny, grace to enter Elimu, grace to enter a place of rest, grace to enter in the name of Jesus. Oh, Kadebia, Kodia, Benega, Oh, Lord, Kodia, Kodiama, Yodosia, Demazaka, Tabaga. My Father, my God, you are great. We worship you. We love you, Holy Spirit of God. Have your way in us. Have your way in me. Take preeminence. I desire of you. I desire to be led of you. Anoint my lips, give me an answer. That I may speak your very perfect will. And Lord, your people may be blessed. Change destinies, I pray. Transform lives, I pray. Talk with us as well. Let this day be a great day. I thank you for the mission we are doing. Lord, it shall be a success. I pray for our soul. They shall remain in Jesus' name. I pray wherever we be, we take dominion. Wherever we stand, as we go out, Lord, they shall surrender to Jesus. I silence every voice of the enemy. I wrestle principalities. I wrestle rulers of darkness. Powers and spiritual wickedness. You cannot enter. You cannot enter this mission. You cannot stand our way. In the name of Jesus, we wrestle you. We silence voices of the enemy. Every voice of sorcery and witches. We silence in the name of Jesus. You cannot stand our way. We clear victory belongs to us. I clear expansion of ministry in this region according to the prophetic word. In the mighty name of Jesus, whatever student barrier, I command be removed, be removed, be removed, be removed. In the mighty name of Jesus. Oh, Mashakatapaka. Oh, Rosia Kopakataka. Oh, Sonia Madosa Kataka. Akamania Dosa Kata. Whoever shall go, Lord, fresh anointing, fresh anointing. I say no disappointment. There will be no discouragement, but now pushing and lifting in their lives. I give you praise, honor, and glory. We worship you alone. You are praiseworthy God. Thank you for what you have done. Thank you for what you will do. Thank you, Lord God. We end this month in style. We will end with a testimony, I declare. I declare we will end with a great victory. And hunger shall be low, and sun and water. Lord, your word, let it come to pass in our life. Even before the end, even for the remaining 3 days, I declare and declare the word of God shall materialize. The word of God shall come true to us. We shall have joy and gladness in whatever we do. Joy and gladness in whatever we do. Joy and gladness. Our business will bring joy and gladness this day. In the name of Jesus Christ, I pray, King of glory, we shall see your victory this day. Will bring on the good time. It will not, nothing will be broken our hands. Nothing will be frustration. In the name of Jesus Christ, I thank you for this time. I give you glory. I give you honor. I praise you, Master. Oh, Mahita Zikabada. I thank you. Lord, I thank you. And as I show you what I pray, fresh anointing and revelation that I may speak your perfect will. Be glorified and be lifted on high. In Jesus' mighty name, we pray and somebody say amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Amen and amen. The joy of the Lord is your strength. Kila mara ukifurahia na kushangilia, nguvu zako ziko pale. Amen. Na utashinda mambo yote. Wewe ambao umefika, wewe ni shujaa, unaenda mbali, hauzuiliki na chochote. Nasema hakuna nguvu kutoka mahali popote, hata kama imetoka kutoka headquarters of hell, haitafaulu juu yako kwa jina la Yesu. Itaanguka mbele zako ukiona. Nasema hata wakikusanyika wengi wataanguka for your sake according to the word of God. Amen. And with that understanding, we confess that we have God who is able. 1, 2, 3, go. And God is able.
Abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together. We will forever be grateful for our parents. Na kwa wewe ambao umefika, mwenzi jirani yako, weka makofi mazuri. Wewe ni shujaa, unaenda mbali, hautazuilika kwa jina la Yesu Kristo, lazima utafika hatima yako. Amen. Asante kwa ya kimataifa, wapigie makofi. Hey, wameenda mbali sana. Be strong in the Lord always. Hallelujah. You can have a seat. We share the word. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Thank you, Lord Jesus. Jeremiah chapter 51, verse 20. Thou art my battle axe and the weapons of war. For with you I will break pieces in pieces the nations, and with you I will destroy kingdoms. Sorry. That is fine. Verse 23. I will also break in pieces with thee the shepherd and his flock. With thee I will break in pieces the husbandman and his yoke of oxen. And with thee I will break in pieces the captain and rulers. 24. I will render unto Babylon and all the inhabitants of Chaldea all their evil they have done in Zion in your sight, saith the Lord. Then chapter 23, verse 30. Jeremiah chapter 23, verse 30. Therefore, behold, I am against the prophets that steal my words, every one of them, every one from his neighbor. Verse 31. Behold, I am against the prophets, saith the Lord, that use their tongue and say, he says, I think kuna verse I want, verse 29, 23, 29. Let me get it very fast. Thank you, Lord Jesus. 29. Is not my word like as fire, saith the Lord, and like a hammer that breaks the rocks into pieces? Yeah, that verse. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiongea kuhusu being strong in word, ama kuwa hodari katika neno la Bwana, na ningependa nieleze mambo fulani hapa kadhaa, ni kwa nini tunafaa tuwe hodari katika neno la Bwana, ama inamaanisha nini kuwa hodari katika neno. Je, ni kuwa hodari ili ufanye nini? Ni kuwa hodari kwa neno la Bwana ili nini ifanyike? Ama asante sana. Wakati kila mara ukisikia neno la Bwana huwa linakuja kukujenga ama kukutayarisha kwa mambo fulani. Huwa linakuja na uwezo ambao hauonekani kwa macho. Huwa linakuja mara nyingi kukuletea baraka ile ambayo watu wengine hawawezi wakaiona kwa macho. Na neno la Bwana likija huwa linakuja kujenga imani, na linajenga imani kwa sababu nilikwambia imani itakusaidia na itakufikisha kwa hatima yako kwa njia ambayo watu hawawezi wakajua. Watu wanaweza wakajua njia zile za kawaida, lakini imani inakuja kukutofautisha, inakuletea Utofauti na inakupa njia ya kufika mahali unafaa kufika kwa njia ile ambayo ni tofauti na ile wanadamu. It's a system of advantage, ile ambao wanadamu hawajui, kwa njia ile ambao wanadamu hawatambui. Maandiko inasema hivi, hii neno ambao tunasema in John chapter 1 verse 1 kwamba in the beginning was the Word, and the Word was with God, the Word was God. Ninasema nothing was created that was created without that word. Kwa hivyo inasema kwamba hilo neno ambalo lilikuwa tangu mwanzo lilikuwa na Mungu na lilikuwa ni Mungu, na hakuna kitu ambacho kiliumbwa pasi na hiyo neno. Kwa hivyo ni neno ambayo iliumbwa. Kwa hivyo inasema kwa lugha nyingine kwamba neno is a creative force. The word is creative. Ni ina uwezo wa kuumba, ina uwezo wa kuumba kitu ambacho kinaonekana hakiko. Ina uwezo, na mahali kuna kuumba inaweza ikaumboa. Inaweza inakuja na uwezo ili ijenge imani ndani yako iweze kuumba kile ambacho kinahitaji kuumbika. Mara nyingi ule muujiza ambao unahitaji, ingine inaitwa creative miracle, sababu inaumbwa kupitia kwa neno. Bwana anatuma neno na neno linafuata. Anasema apone na uponyaji unafuata. Anasema ili ijengeke na inajengeka. Maandiko inasema mwanzo, pale mwanzo, wakati ulimwengu ulikuwa haukuwa na chochote, ulikuwa dunia ilikuwa void. Then God said, kwa hivyo akatuma neno, let there be light. Hiyo ni neno. Na kisha Ibrania chapter sura ya 11 mstari wa 3 inasema by faith we understand kwamba ulimwengu ama misingi iliwekwa, ni kumaanisha kwamba yale material yalitumika kuweka misingi haikuwa mawe, haikuwa chuma, ilikuwa ni neno la Bwana ndio ilikuwa material. Ilikuwa ni neno ambayo Bwana alisema let there be, ndio iliweka misingi ya ulimwengu. Kwa hivyo ulimwengu ambao unakaa umejengwa na misingi ambayo ni thabiti, ambayo huwezi ikatingizika. Maandiko inasema he suspends the earth on nothing. In fact, ameweka mahali ambapo huwezi ukiangalia on nothing. Huwa anajaribu kuelewa huo mstari, anasema God suspends the earth on nothing. Kwa hivyo mahali ambapo panakaa ni kana kwamba Mungu anafanya kitu, anatoa jambo mahali ambapo panaonekana hapana kitu, akitumia neno lake. Kwa hivyo akituma neno la imani, sababu ionekani, ndio Ayubu anasema he suspends the earth on nothing. Lakini maandiko inatuambia tunaelewa kwamba kupitia Ibrania imejengwa kwa misingi ambayo ni imani. Yaani ile material ambayo imetumika kuwekea misingi ni imani. Kwa hivyo haiwezi ikaonekana, na mtu anaweza akasema it is nothing. Kwa vyovyote vile anaweza akawa right depending ameargue kutoka wapi. Lakini kama anajua imewekewa misingi na Mungu, atajua imejengewa na misingi ambayo haionekani, ambayo si ile ambayo na kitu chochote kinaonekana kiko temporal. Hata hii dunia inaonekana iko temporal sababu kuna wakati wake itafika hii ikujwe kama karatasi. Na so imani tunaambiwa ilijenga, iliwekea misingi. Kwa hivyo faith is eternal. Hii faith is a spirit, na hiyo roho inaishi na itaishi milele, itakufikisha mahali ambapo wengine hawawezi wakafika. Itakufikisha wengine ambao hawana imani hawawezi wakafika. Inakupeleka realms beyond, mahali ambapo watu hawawezi wakafahamu, na inajengeka kwa kusikia neno, kusikia na kusikia. Romans chapter first, okay, let me read. Maandiko inasema faith comes. Ni kumaanisha kwamba imani inakuja si kwa sababu imeitwa, inakuja kwa sababu mtu amesikia. Kwa hivyo kule kusikia neno na kusikia na kusikia inaumba imani, na ile imani ikiumbika inabadilisha mambo yale ambayo unahitaji kubadilisha. Unakuwa uko na weapon ambayo unaweza ukabadilisha chochote ambacho kinakuja kwa njia yako. Wakati imani iko thabiti, hata kama ni mlima gani utaunenea na utasikia sauti ya imani. Vitu vyote ambavyo viko kwa ulimwengu huwa vinasikia sauti ya imani. Haleluya! Na likisikia sauti ya imani, they respond kwa kusikia na kutii kile ambacho imani ina demand kifanyike. Na so wakati umesikia neno,
Na unaisikia tena. Kile kinaumbika ni imani. Imani inakuja. Nakwambia ikusa umeitwa ni kusikia na kusikia. Na imani ikija, wakati imekuja na imeumbika. Imeumbika sababu umesikia neno la Bwana na umesikia tena. Hii neno ikakwambia pia ni upanga. Na so baada ya imani kuja, haitoshi kuwa na imani. Lazima ile imani uifanyishe zoezi. Uifanyishe zoezi ndio ianze kufanya kazi. Otherwise unaweza kaa na imani ambayo imejengeka iko dormant. Na kama iko dormant ni sawa na ile imekufa. Na kama imekufa hautaizika, utai resurrect. Amen. Utaifufua, sema amen. Haleluya. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Na uniangalie. Na uniangalie. Amen. So ile imani ambayo inajengeka ndani yako inakuwa ni uwezo wa kubadilisha mambo. Inakuwa ni nguvu za Bwana na haifai kuwa potential, inafaa kuwa kama kuna kitu inaitwa kinetic, inafaa kuwa iko in motion, inafaa kuwa active, sababu ikiwa dormant inakufa. Na imani ambayo inakufa ni ile ina matendo, ni ile ifanyishwi kazi. Lakini wewe utafanyisha imani yako zoezi, na ile imani ukifanyisha zoezi itakuwa alive na itakuwa ya kusaidia. Amen. So unaifanyishaje kazi imani yako? Ama wakati neno imekuja na imeumba imani, imeumba that faith, that creative force called faith, unaifanyisha kazi ama zoezi kwa kuiongea. Maandiko inasema we have believed and therefore we speak. Tunaongea imani ambayo ukisikia we have believed ama tumeamini, anamaanisha kwamba amesikia neno na akaiamini, ama amesoma neno na akaiamini, na kisha baada ya kuiamini anaifanyisha zoezi, anaiconfess, anadeclare, anatangaza kile ambacho ameamini. Amen. Na so ukitangaza kile umeamini, hakina budi kuanza kutimia, kwa sababu you confess, you declare, you prophesy according to what you have understood, according to what you know, according to what the word of God says. Kwa hivyo wakati unanena kile ambacho Bwana umeamini ama kile Bwana amesema, huwa unaongea imani, na ukiongea imani inaanza kufanya kazi. Kama ni kuomba, unaombea kitu ukijua na understanding fulani, najua nikiwa na naombea hii kitu based on MBCT, and I want to teach something at that point, kwamba kila hali ambayo unakutana, mara nyingi wapendwa, tunapenda kuomba na ni vizuri, lakini nataka nikuambie kabla hujakuwa mwepesi wa kuanza kuomba ufahamu mambo fulani. Jua ile hali ambayo unapambana nayo inahitaji nini. Namba 2, ipime kulingana na neno la Bwana kwamba hii hali yangu inahitaji nitumie maandiko gani. Hii hali yangu imesimama kama mlima mbele zangu, maandiko inasema nini kuhusu milima? Hii ni ugonjwa, imesimama kama silaha, maandiko inasema nini kuhusu silaha ambazo zimetengenezwa kinyume na maisha yangu? Haya mambo ambayo yananikumba yamenikunjia kama silaha, maandiko inasema no weapon forged against me shall prevail. Kwa hivyo unaenda kulingana na neno la Bwana, unasema yamesimama kama mlima, imeandikwa mlima wa Bwana utakuwa umeinuliwa juu zaidi, na mimi nakimbilia huo mlima na ile milima ingine yote itayeyuka. Imeandikwa even though mountain be shaken. Kwa hivyo milima inaweza ikatingizika, hii milima itingizike. Imeandikwa, oh are you thou great mountain before Zerubbabel, you shall become plain. Kwa hivyo unaiambia mlima fanyika tambarare, unaiangalia imesimama kama nini mbele zako, kisha unaendea maandiko ya Bwana na unaiongelesha kulingana na maandiko, utapata majibu ya haraka.
Amen.
Waefeso anasema baada ya kuvaa silaha zote za Mungu, we pray in the spirit. Ephesians chapter 6, I think verse 13. Pray in the spirit. Kuomba in the spirit and pray in tongues, number one. Praying in spirit, number two, is pray according to the word of God. Unaiambia imeandikwa hivi.
Wale watu hushinda kesi, lawyers. Hata kesi kama iko simple aje, iko rahisi, iko obvious, ikipelekwa mahakamani lazima ifunguliwe kitabu kinaitwa katiba. Hatuwezi sema hii kesi ni rahisi, huyu alimchapa huyu na akamchapa huyu na huyu ni witness na watu wamekubaliana, kesi ishe. Hata hiyo iko rahisi hivyo, utaona imefunguliwa katiba. Naambiwa sasa kulingana na katiba, na ukicheza ifunguliwe chapter nyingi sana. Na hivyo ndivyo unafaa upeleke kesi yako before God. You petition your case na unamwambia Bwana, kulingana na neno la Bwana imeandikwa hivi. Imeandikwa mimi ni mbarikiwa. Imeandikwa the seed of Abraham shall be great. I cannot be anything less. Imeandikwa mimi nitakufanyika mkuu, nitafanyika taifa. Imeandikwa ask of me and I will give you nations and uttermost as your inheritance. Na unamwambia Bwana kulingana na neno lako. Unamwambia Bwana imeandikwa na kulingana na neno la kinabii, it is joy and gladness that shall be my portion in 2025. According to Psalm 90, 92 verse 4, let joy and gladness come my way. Amen. Unasema imeandikwa goodness and mercy. This day it is goodness and mercy that shall follow you according to the word of God. Ukianza kuomba kulingana na neno la Bwana, ile umbali utaenda, yale maombi ambayo umeombea miaka na miaka, utaanza kuona majibu kwa wepesi, kwa wepesi, kwa wepesi. Why? It is the Spirit that quickens us. Ni Roho wa Bwana ambaye anatupa uzima na anatupa uhai na anapea kile ambacho naomba uzima, anasababisha kifanyike kwa maisha yako. Sema amen. Taka tusimame kwa miguu yetu tufanyishe zoezi sasa chenye tumesoma. Kila mtu simama. Maandiko inasema hivi, Jeremiah chapter 51. Chapter 51 of Jeremiah. Oh, thank you Lord Jesus. Inasema, you are my battle axe and weapons of war. For with you I break into pieces nations, and with you I destroy kingdoms. Kwa hivyo wewe ni silaha, ni shoka la Bwana. Na akiwa na wewe anasema anatiisha mataifa, anatiisha tawala, ana break into pieces kingdoms and nations. Nataka sasa hii utatumika kama weapon. Utamwambia Bwana, kulingana na neno lako, mimi ni chombo, mimi ni weapon, mimi ni silaha ya vita, mimi ni shoka mikononi mwako, na kila taifa, kila utawala ambao umesimama kinyume na mapenzi yako, usiku wa leo unavunjika vunjika, usiku wa leo na utisha kwa jina la Yesu Kristo. Sasa twende mbele za Bwana in the name of Jesus Christ. You are a battle axe. Sema, Lord God, I know that I am a weapon of war, and by me you subdue nations according to your word. Let nations be subdued according to your word. Let nations be subdued according to your word. Let every power, kulingana na neno lako Bwana, hata kila nguvu zote za giza, hata kila utawala, hata kila mambo ambayo, kila madhabahu maovu yamezuia maisha yangu, yavunjike vunjike vipande vipande, yaishiwe na nguvu, yatiike kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pambana na nguvu zote ambazo zimezuilia neno la Bwana. Mwambie Bwana, naamini neno lako. In Psalm chapter 92 verse 4, na uimsomee, mwambie, for you Lord, you have made me glad. Mwambie ifanyike kulingana na neno lako la kinabii. 2025 I will be glad, I will rejoice at the work of your hand. Mwambie Bwana, kama haijafanyika, ifanyike majira haya, ifanyike leo kwa maisha yako Bwana, ifanyike kwa Nyali West, that we shall be glad this day, Lord God, at the works of your hand we shall sing for joy in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Oh, padekata makataka yalosekepekata okobobiaga. Inasema with you, verse 23, I break into pieces shepherd and flock. Makatapa.
Mwambie Bwana, break into pieces every shepherd, every flock that is ungodly, every altar that is ungodly, that has stood your way, that has hindered you from manifesting. Let it break into pieces, break into pieces, break into pieces, break into pieces. According to the word of God, according to the word of God. Tabiria majira yako ya pili ya 2025 kulingana na neno la Bwana. Tangaza kila madhabahu yavunjike vipande vipande, kila utawala uvunjike vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Bwana, we prophetically break every altar. We prophetically, according to the word of God, we command every barrier to be broken. Whatever has hindered from manifesting, Lord, I decree and I declare, oh my akatapakata, this Lord, second time, this second time, this second season of the year, we shall manifest. We shall manifest. Let me all be broken. Let every barrier be broken. Let every foe that has stood my way be broken in Jesus' mighty name. Kila madhabahu yamezuia maisha yako, yamezuia familia, yamezuia hatima. Let it be broken. Break into pieces. Break into pieces. Break into pieces. According to Jeremiah chapter 51 verse 23, let it break into pieces every shepherd that has entered you, every evil priest, every evil shepherd that has entered your way, let them break into pieces according to the word of God, according to the word of God, according to the word of God, in the mighty name of Jesus. Emasakatabada, Zagamalala Yozoko Yozoko Tebala, Ole Seke Temala, Yazoko. I will render Babylon it and all its inhabitants of Chaldeans for the evil they have done to Zion. I will repay them. Tangaza, God repay the Zion. God repays Babylon for the evil they have done to you, for the evil they have done. Let them be compensated. Let them be recompensated. In the name of Jesus, let them be repaid according to the word of God. In the mighty name of Jesus, I break into pieces every power, every altar. I declare this day shall be great. I declare this season, Lord, we enter our destiny. We enter our place of rest. We enter our healing in the name of Jesus Christ. A place of abundance. God's governance shall be our portion this second term of 2025. I thank you for it is done. Receive all the glory, honor and worship in Jesus' mighty name. Pigia Bwana makofi ya shangwe na ushindi kama umepokea, kama umeingia majira ya ushindi, kama unaamini unaenda kuona Bwana kwa njia ya ukuu, mpe makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Sikia, haya majira ya pili hauwezi ukakaa vile uliishi last season. Lazima kuwe na mabadiliko kwa maisha yako, na wewe utayaombea mpaka uingie, na utayapigania mpaka uingie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaweza tukaketi. Chukua sadaka yako nzuri, chukua sadaka yako nzuri. Nalipa na M-Pesa 99 1070, account ni 2A NYALI West. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa wema wako. Naomba Bwana kabariki kila mmoja wetu, kila mtoaji, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye Bwana atakosa kitu chema. Acha milango ikafunguke Bwana kwa njia ya ukuu, watu wako kawaingize ghafla kwa ushindi wa ajabu, for great breakthrough in Jesus mighty name I pray. Amen and amen. Tolee Bwana, kama uko na special seed, fungu la kumi utaleta mbele za Bwana. Kwamba tuko na PBG leo, hakikisha PBG yako iko strong. Pia tuko na lanjao hapa na kualika upatikane kwa jina la Yesu Kristo. Tuko na outreach inaendelea, naomba pia tupatikane na utaona ushindi mkubwa wa Bwana kwa maisha yako. Tusimame kwa miguu yetu kama tunajua. Baba, asante kwa kila mmoja, siku ya leo ikawa baraka. Naomba Bwana wakienenda, malaika wa Bwana ambao linde nyuma yetu kutoka jinsi na vile tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Goodness and mercy shall follow all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord
It's a powerful confession.
forever.
Don't take it for granted. When you confess, you possess.
Amen. Ehe, salimia jirani yako,